Sikinde mwanangu, yaani baba yako sijawahi kubarikiwa kama nilivyobarikiwa sasa hivi. Sikinde, umenipeleka sehemu ambayo nimepumzisha mawazo yangu na kichwa changu, yaani sasa hivi nasikia kama nimezaliwa upya mwanangu. Sikinde, umezijulia wapi zile na sehemu? Wakati wewe mwanangu nikikuangalia ulikuwa huna hata shilingi 10, shilingi 5, shilingi 100 ya kwenda huko. Ni gharama, ni gharama mwanangu. Mimi na mama yako tumepumzika vya kutosha. Tunakushukuru mwanetu, na tunasema Mwenyezi Mungu ametupatia baraka ya wewe Sikinde kuja kwenye maisha yetu. Tunajisikia tena ni wapya. Sikinde mama, ubarikiwe mama. Mwenyezi Mungu akupatie mume ambaye atakuoa na utaishi naye vizuri kama unavyoishi na sisi wazazi wako. Na mwanangu, nisamee mama, sikukufuatilia sana. Labda ningekufuatilia sana ungekuta umeishi na baba yako, lakini mimi nikaamua kuachana na mama yako, nikasema wewe ni mtoto, utakuja tu. Ukaja tayari umekuwa mkubwa, lakini bado nataka utambue kwamba una thamani kubwa sana katika maisha yangu, mimi baba yako.
Baba, kiukweli mimi nashukuru baba yangu. Kwa sababu baba yangu nisingekujua wewe, labda sasa hivi ungekuta nimepata na maradhi. Baba, labda nimekufa. Lakini baba, nilivyokujua wewe mambo yamenibadilikia baba yangu. Baba, hata mimi mwenyewe nimepata tabasamu. Nimemkuta mama ananipenda, nimemkuta baba ananipenda. Sasa kwa nini baba yangu nisibadilike? Nikaamua sasa nianze kubadilika na kuwa mimi sasa Sikinde mzuri. Baba yangu, wala hauna haja ya kuniomba msamaha. Hiyo inatokea. Kama mama yangu angelikuonyesha kwamba mahali ambapo nilipo, sidhani kama babangu ungeshindwa kuja kunisalimia. Usingeshindwa kuniletea mahitaji. Lakini mama yangu ndo ambaye alikosea. Na Mungu amrehemu huko alipo. Baba, mimi nakupenda pia, nampenda pia na mama. Baba, nawapenda wazazi wangu.
Kabla sijasahau, Sikinde mwanangu, vipi masomo yanaendeleaje? Unaona kuna kitu ambacho unaelewa mwanangu? Najua katika mazingira ambayo umetoka inaweza ikakuia ni ngumu wewe kuweza kusoma sasa, kwa sababu kichwa kimejaa mambo mengi, lakini mwalimu je, anajitahidi. Unaelewa chochote mwanangu? Unajua Sikinde, hii elimu ambayo unaipata sasa hivi unaweza ukaiona ni ya mchezo, lakini baadaye hata ikakuongoza wewe katika kufanya mambo yako. Sikinde mwanangu, usipuuze elimu, ni jambo sana la msingi na inabidi ujitume kwa bidii pindi unaposoma, kwa sababu hiko ndo kitu pekee kitakukomboa. Nilijua kitamkomboa kaka yako, lakini kaka yako kajichagulia njia zake. Na yeye je, umeshamuona kaka yako? Alikuja hapa, manake najua njaa ikimkaza.
Yaani baba, hayo masomo napambana nayo baba yangu. Napambana nayo kweli kweli. Ni kweli baba, kama unavyosema, yananiwia magumu. Lakini mi najua tu baba, ni lazima tu nitasoma, nitafika mwisho. Baba yangu, kwa joto ambalo nimeliona huko mtaani, baba mie nasoma. Mbona nasoma baba yangu? Mbona nitafanya vizuri baba yangu? Jinsi ambavyo maisha yalivyokuwa magumu baba, eti nicheze cheze tu, haiwezekani. Nafanya vizuri baba yangu, najitahidi. Ndiyo baba, na kaka alikuja kama unavyosema, alikuwa anawasubiri mweze kurudi aweze kuongea nanyi. Baba, usiweke masharti magumu sana kwa kaka. Unajua kabisa yule akili zake ni ndogo, tutampoteza baba. Kuwa naye makini, mtoto wa kiume yule. Angalia asije akauza hata madawa ya kulevya. Athumani, mbona hujaniamsha? Jamani, mamangu anaenda kuniua, anaenda kuniua Athumani. Nilikwambia uniamshe, usiniache nilale hivi. Angalia sasa nilivyolala. Mamangu hawezi kunielewa, nimelala nje Athumani. Kwa mara nyingine tena, wakati nilimwambia siwezi kulala nje. Athumani, umenifanyia makusudi. Jamani Athumani, wakati niliongea na wewe kabisa nikakwambia mama yangu ameniambia nirudi nyumbani mapema.
Athumani, mama yangu akinifukuza nitaenda wapi wakati we mwenyewe unakaa na bibi yako? Athumani, mbona unanifanyia hivyo eh? Ama uliniwekea kitu katika ile pombe ambayo tulikuwa tunakunywa ili niendelee kulala hapa, nilale muda mrefu? Athumani, umenikosea sana. Ungeniamsha basi, ama basi hata tungetegesha alamu. Athumani, sasa hivi saa ngapi? Saa 7 mchana. Kweli Athumani, tokea jana.
We manzi vipi bwana? Ningekuamsha vipi bwana? Wewe mwenyewe ulikuwa umelala kama umekufa. Nilikuacha upumzike. Eh? Pombe tulizokunywa jana, kama ulikuwa unajua mama yako anakuhitaji, si ungewahi nyumbani kwenu? Unakuja kukaa unanipigia kelele mimi hapa. Ha? Sikiliza nikwambie. Kwanza nigaie ile pesa ile ambayo uko nayo, kwa sababu pesa kulipia hapa pamezidi. Tulitakiwa tuondoke saa 4 asubuhi na sasa hivi ni saa 7. Kwa hiyo tunatakiwa tulipie siku nyingine, na hapa uondoki. Ina maana tutaondoka kesho saa 4 asubuhi. Kama bi mkubwa wako anakupenda sana, angekufungia huko nyumbani, lakini hapa uko na mimi mpenzi wako Athumani. Umesikia? Inabidi uelewe hilo. We ni mtu mzima sasa hivi, unaogopaje? Unaogopaje? Yani unaogopa tu hivyo. Mwambie mama yako nimetoka kwa mpenzi wangu. Wacha kuogopa ogopa. Kipi ambacho ukijui wewe?
Hongera rafiki yangu, nyumba ni nzuri. Ni nzuri kuliko hata ile ambayo ulikuwa unakaa mwanzo. Na hapa utaanzisha maisha yako mapya. Rafiki yangu, hongera wewe, umepiga hatua. Yule mwanaume atajuta kukunyanyasa. Nataka uwe strong kama mwanamke ambaye ni mpambanaji. Helen, una moyo mzuri sana, lakini pia mama yake na yule kijana usimsahau. Yawezekana mtoto wake akawa amekufanyia ubaya, lakini yule mama akukufanyia ubaya. Ishi naye vizuri, alikuwa anakutegemea. Tafuta njia ya kuweza kumsaidia. Unajua pesa za kila siku hautokuwa nazo, lakini ukitafuta kitu ambacho kitamsaidia hata wakati hauna, hawezi kukusumbua. Ila rafiki yangu, heko, umepiga hatua. Nimefurahi sana kwa kupata nyumba hii. Zawadi rafiki yangu, nashukuru. Unajua ni marafiki wachache huwa wanafurahi kwa ajili ya mafanikio ya marafiki zao, lakini wewe unafurahi kutoka moyoni, na nakuona namna ambavyo unanishauri, namna ambavyo unafurahia ninavyopiga hatua. Zawadi, wewe ni ndugu yangu sasa na sio rafiki tena. Nakukaribisha rasmi katika maisha yangu. Mimi Helen, mimi sasa nitakuwa dada kwako na wewe utakuwa mdogo kwangu, kwa sababu najua hata kiumri nimekuzidi. Kuhusiana na swala la mama, nililifikiria hilo, nimemkatia bima na pia nimemfungulia saving account. Nitakuwa naweka chochote ninachokipata, lakini pia nafikiria kufungua biashara ambayo itakuwa inaingiza pesa katika hiyo saving account kuliko mimi kuingiza pesa moja kwa moja. Nashukuru rafiki yangu pia kwa ushauri. Hilo ni jambo jema sana. Helen, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki kwa sababu umefanyika baraka katika maisha ya huyu mama. Hata mtoto wake amjali mama yake kama hivyo. Mtoto anafurahia kuona mama yake anaumia. John amekuwa mjinga sana, na angejua amepoteza mwanamke dhahabu kiasi gani, asingesubutu kukuacha, kwa sababu huku duniani atakutana na vitu vingi vya hovyo na tofauti tofauti. Wanawake tuna roho za tofauti tofauti. Kuna wengine wana roho nzuri kama wewe Helen, kuna wengine wana roho mbaya kuliko maelezo. Kuna mwingine hatamani hata kumpatia mwenzake chakula. Ndivyo atakavyofundishwa na hii dunia. Unajua, wakati wanapopata wake wema huwa wanawachezea bila kujua kwamba ni thamani gani ya mke gani ambaye yuko naye. Ulimpatia amani, lakini yeye alikupa mateso.
Huyu mchungaji sijui amechelewea wapi. Huyu mchungaji anajua mimi nimekuja hapa kuoa tu na kuondoka kabla mambo yangu hayajaharibika, kwa sababu nimeshaona kila kitu tayari kimeshaharibika. Naweza nikampoteza huyu Linda, nitampata wapi tena? Najua sasa hivi bado anafikiri kwamba mimi mambo yanaenda vizuri, kumbe huko yamekuwa ni nuksi tu na mikosi.
Inawezekanaje mali yangu yote ikazama? Ina maana ni kitu gani ambacho kimetokea? Haiwezekani, hawa ni matapeli. Ni lazima niripoti hii kampuni. Haiwezekani wachukue pesa yangu yote, halafu Sam nimebaki hivyo tu, na bado tena nimkose na mtoto mzuri. Haiwezekani. Nitampata Linda kwanza na kisha nitaanza kufuatilia pesa zangu mpaka nizipate. Najua nitaishi maisha magumu kiasi, lakini nitatoboa. Pesa zangu zote zitarudi zote. Damian, ulizani hatutokutana tena? Damian, sikiliza nikwambie, najua ulikuwa unamtaka mke wangu Rehema, japokuwa mimi na Rehema hatupo tena, lakini bado ni mke wangu. Usisahau kwamba ni mama wa mtoto wangu, na tena ukataka kumuoa na binti yangu. Nimekubaliana na hilo, lakini kuna jambo moja nataka Damian unisaidie, kwa sababu wewe unajuana na serikali vizuri. Namtaka kukutana na binti yangu Rebeka, na nimesikia sasa hivi ana maisha mazuri huko mjini. Unaona hata Rehema hichi kiburi ambacho yuko nacho ni Rebeka amemfanya mpaka akapata kiburi. Nataka nikutane na binti yangu. Maadamu wewe unaijua serikali vizuri, nataka nianzishe kesi ya madai. Yule mwanamke ananificha mtoto wangu. Akishamleta Rebeka hapa niweze kuzungumza na Rebeka, na mimi maisha yangu yamekuwa magumu. Umesikia Damian? Alafu nitakusamea hayo mambo mengine yote. Hivi nikuulize, mimi nafaidikaje na hilo jambo lako ambalo unaniambia? Nafaidikaje mimi Damian? Ha? Eti Simeon, nafaidikaje? Huyo mke wako alikuwa ananitaka mimi kwa sababu alisikia kwamba ni mwenyekiti wa kijiji, na nilipomkataa ndipo alienda kule akashtaki, nikatolewa kwenye uongozi. Haya Simeon, wewe unanisaidiaje? Mimi nikifanya mpango ukakutana na huyo mwanao Rebeka, kuna chochote ambacho nitakipata? Eti bwana Simeon, unajua mimi wakati nilitaka kumuoa yule binti yako ambaye hana akili timamu, nilikuwa nataka niwafanyie msaada, kwa sababu kwa dawa ambayo ningempatia ni lazima angekuwa na akili timamu, na kuhakikishia ungekuwa mkwe wangu, ungekuja kuchukua mahindi, ungekuja kuchukua marage, ungekuja kuchukua mafuta, Nina kaduka pale nyumbani. Halafu ukakataa. Mke wako na kichaa chake kile akakataa. Tuachane na mambo ya yule mwanamke, kwa sababu tukikaa tukiongea hapa mwanamke mwenda wazimu kama yule, hatuwezi tukakaa. Mimi na wewe Damian ni watu wazima, tunakaa tunamwongelea yule Rehema, mwanamke ambaye kichwa chake sio kizuri. Sasa sikiliza nikwambie, nataka niandike barua. Sijamuona binti yangu kwa kipindi kirefu. Rehema atumwe akamtafute na amlete hapa. Nikipata pesa ambazo binti yangu atanigawia, nitakupa hapo 100,000. Najua una njaa njaa na wewe tokea utolewe kwenye uongozi. Damian, huna kitu cha kula. Jua linakuwakia kama linavyoniwakia mimi mzee mwenzio Simeon. Lakini angalau mimi nina mtoto yuko mjini, maisha yake ni mazuri, na asikia amejenga magorofa huko. Huyo huyo unayemuita mwenda wazimu, mwenda wazimu umeama, kapata tajiri, sijui ni mzungu sijui ni nani huko mjini. Ah, mzee mwenzangu kapata mzungu. Wazungu wana pesa na wanaachia tu pochi. Basi sikiliza nikwambie, maadamu umesema utanipatia kiwango cha 100,000, mimi niko tayari kukusaidia. Nitaungaunga sentensi kuweza kuonyesha kwamba yule Rehema mke wako ni mbaya, hataki umuone mtoto, na wewe utapata pesa. Usinisahau. Pindi utakaponisahau utakuwa umeharibu kila kitu, kwa sababu Damian, mimi huwa sipendi watu wanaonigeuka. Alafu akija huyo mtoto wako nataka nioe. Nikiwa mkwe wako nitakuwa karibu na wewe na itakuwa rahisi na wewe kuweza kupata pesa yoyote. Tuko kimaslahi mzee mwenzangu, si ndio? Usinigeuke katika madai hayo.